Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, furaha iliyoje kwamba siku hii ya leo kwa mara nyingine umetenga muda wako kukutana nasi katika kipindi cha Sifa. Bila shaka unafahamu kwamba tunapokutana hapa ni saa nzima ya uimbaji. Leo nina waimbaji tokea maeneo ya Uasin Gishu. Manake nyakati zingine inanikanganya kidogo Uasin Gishu, Trans Nzoia, lakini hawa ni Uasin Gishu. Wamekuja kutubariki na nyimbo zao, wanatoka kanisa la Chesegem. Naambiwa kwamba ukiwa katika jiji la Eldoret, unashika barabara inayokwenda maeneo ya Nairobi, ukisonga tu kuna sehemu mbele kidogo, kanisa la Waadventista wa Sabato wana jumba la wageni. Ni vyema pia kukufahamisha kwamba kuna jumba la wageni katika eneo la Eldoret. Ikiwa unatokea popote pale, ukifika katika mji huo unaweza ukapata sehemu nzuri ukapumzika, ukapata chakula kizuri, mandhari mazuri, mandhari ambayo hayana kelele. Sasa mbele kidogo tu utapata kanisa hili. Ndio wametutumia wageni wetu siku hii ya leo, na pia tunawashukuru washiriki na uongozi wote wa kanisa hilo kwa kuwaruhusu hawa kuja kutubariki na nyimbo zao. Sasa bila kupoteza wakati, nataka niwape nafasi hii kwa utangulizi waweze kutupa nyimbo zao, kisha baadaye nitarudi hapa tuweze kusemezana na wao. Naambiwa kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu kama dakika 28 hivi toka sasa tutakuwa tunaenda katika pumziko fupi. Kabla muda wetu ukwishe, wacha niwape nafasi hii waweze kukubariki na nyimbo. Tutarudi baadaye ikiwa tunapumzika, kisha tukuingiza katika sehemu ya pili. Usiende mbali.
Ewe shetani, sikia jinsi ulivyoanguka kutoka juu mbinguni. Ulisahau ulikuwa kiumbe tu, ulitamani mamlaka, baadaye ulikatizwa tamaa, ukajawa na hasira. Ewe shetani, sikia jinsi ulivyoanguka kutoka juu mbinguni. Ulisahau ulikuwa kiumbe tu, ulitamani mamlaka, baadaye ulikatizwa tamaa, ukajawa na hasira. Vita vya mbinguni baina yake Kristo naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi vilipo kamilika, akatupwa hapa chini. Sasa audanganya ulimwengu, yeye ndiye, lakini kwa uwezo na nguvu za Kristo tutamshinda Ibilisi. Vita vya mbinguni baina yake Kristo naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi vilipo kamilika, akatupwa hapa chini. Sasa audanganya ulimwengu, yeye ndiye, lakini kwa uwezo na nguvu za Kristo tutamshinda Ibilisi. Baada ya muda mrefu ulianza kazi kubwa ukiwa juu mbinguni, kuwashawishi malaika wa Mungu. Ulitamani mamlaka, ulijaribu kumkosoa Mungu, kageuka kuwa mwasi. Baada ya muda mrefu ulianza kazi kubwa ukiwa juu mbinguni, kuwashawishi malaika wa Mungu. Ulitamani mamlaka, ulijaribu kumkosoa Mungu, kageuka kuwa mwasi. Vita vya mbinguni baina yake Kristo naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi vilipo Naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi ilipo kamilika akatupwa hapa chini. Sasa audanganya ulimwengu, yeye ndiye, lakini kwa uwezo na nguvu za Kristo tutamshinda Ibilisi. Kama vile mpangaji aondolewavyo kwake na yule mwenye nyumba, ndivyo shetani na malaika zake walifukuzwa mbinguni, wakayaweka makao yao hapa sayari ndogo dunia. Kama vile mpangaji aondolewavyo kwake na yule mwenye nyumba, ndivyo shetani na malaika zake walifukuzwa mbinguni, wakayaweka makao yao hapa sayari ndogo dunia. Vita vya mbinguni baina yake Kristo naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi vilipo kamilika akatupwa hapa chini. Sasa audanganya ulimwengu, yeye ndiye, lakini kwa uwezo na nguvu za Kristo tutamshinda Ibilisi. Vita vya mbinguni baina yake Kristo naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi vilipo kamilika akatupwa hapa chini. Sasa audanganya ulimwengu, yeye ndiye, lakini kwa uwezo na nguvu za Kristo tutamshinda Ibilisi. Vita vya mbinguni baina yake Kristo naye yule joka ambaye ndiye Ibilisi vilipo kamilika akatupwa hapa chini. Sasa audanganya ulimwengu, yeye ndiye, lakini kwa uwezo na nguvu za Kristo tutamshinda Ibilisi. Kanisa litajengwa na nani? Hebu leo wewe ujiulize. Twahitaji nguvu, umoja na pendo, tushikamane, tulijenge kanisa. Kanisa litajengwa na nani? Hebu leo wewe ujiulize. Twahitaji nguvu, umoja na pendo, tushikamane, tulijenge kanisa. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Mwili wako hekalu la Mungu, tunza kwa utukufu wa Mungu. Wanaokutazama wewe mwenzangu, hakikisha wamemtambua Mungu. Mwili wako hekalu la Mungu, tunza kwa utukufu Takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Ujenzi wa kanisa ni bora, tumaini moja, imani moja. Fundisho la kweli, ubatizo mwema, tumia mali kwa kazi ya Mungu. Ujenzi wa kanisa ni bora, tumaini moja, imani moja. Fundisho la kweli, ubatizo mwema, tumia mali kwa kazi ya Mungu. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Tushikamane, tujenge kanisa, hekalu la Mungu, hekalu takatifu. Tuboreshe ibada zetu ndugu, kanisa la Mungu liwe imara. Kwenye safari ile ya matumaini kwenda mji wa ahadi, upinzani mwingi waibuka, yapasa tukamilie, tusimamishe hema zetu kwa pamoja, kwa huo muda siku 7. Tusimamishe hema zetu kwa pamoja, kwa huo muda siku 7. Kwenye safari ile ya matumaini kwenda mji wa ahadi, upinzani mwingi waibuka, yapasa tukamilie, tusimamishe hema zetu kwa pamoja, kwa huo muda siku 7. Tusimamishe hema zetu kwa pamoja, kwa huo muda siku 7. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu, unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu, unapokuwa makambini. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu, unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu, unapokuwa makambini. Tuandamane sote na jamii zetu, tuende kwenye makambi, kongamano lile la pekee Mungu katuandalia. Kamwe tusimzuie Roho wa Mungu aseme nasi makambini. Kamwe tusimzuie Roho wa Mungu aseme nasi makambini. Tuandamane sote na jamii zetu, tuende kwenye makambi, kongamano lile la pekee Mungu katuandalia. Kamwe tusimzuie Nasi makambini. Kamwe tusimzuie Roho wa Mungu aseme nasi makambini. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Tutaingia mji wa Yerusalemi kwenye makao ya raha, kongamano lile la ajabu, mji ule wa ahadi. Tuishi kwa upendo, tuimbe, tuombe kwenye makambi ya milele. Tuishi kwa upendo, tuimbe, tuombe kwenye makambi ya milele. Tutaingia mji wa Yerusalemi kwenye makao ya raha, kongamano lile la ajabu, mji ule wa ahadi. Tuishi kwa upendo, tuimbe, tuombe kwenye makambi ya milele. Tuishi kwa upendo, tuimbe, tuombe kwenye makambi ya milele. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Sote kwa pamoja na Yesu tutatembea taratibu kwenye malango ya mbinguni, tena bahari ya kioo. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Utengeneze njia zako ndugu yangu unapokuwa makambini. Mambo yote tunayoyaona yote yatapita mbio, yote yanayotupendeza hayo yatapita, yanayotuhangaisha mioyo pia yatapita. Mambo yote tunayoyaona yote yatapita mbio, yote yanayotupendeza hayo yatapita, yanayotuhangaisha mioyo pia yatapita. Tafuteni uzima kwanza.
Tafuteni uzima kwanza, ya dunia yanapita. Ni heri yule maskini wa roho atamwona Bwana. Heri wale wenye mioyo safi watamlaki Yesu. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwa wanaomwamini. Leo wanateseka sana, yote yatapita. Sasa tunahuzunika mioyo, kesho ni furaha. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu kwa wanaomwamini. Leo wanateseka sana, yote yatapita. Sasa tunahuzunika mioyo, kesho ni furaha. Tafuteni uzima kwanza, ya dunia yanapita. Ni heri yule maskini wa roho atamwona Bwana. Heri wale wenye mioyo safi watamlaki Yesu. Tafuteni uzima kwanza, ya dunia yanapita. Ni heri yule maskini wa roho atamwona Bwana. Heri wale wenye mioyo safi watamlaki Yesu. Tafuteni uzima kwanza, ya dunia yanapita. Ni heri yule maskini wa roho atamwona Bwana. Heri wale wenye mioyo safi watamlaki Yesu. Tafuteni uzima kwanza, ya dunia yanapita. Ni heri yule maskini wa roho atamwona Bwana. Heri wale wenye mioyo safi watamlaki Yesu. Wapendwa, twawaambieni maneno yaliyo ya kweli. Ujumbe watoka kwa Mungu. Kutoa zaka na sadaka ni kwa wale wote waliobarikiwa. Mifugo pamoja na mavuno yote ni mali ya Mungu. Wapendwa, twawaambieni maneno yaliyo ya kweli. Ujumbe watoka kwa Mungu. Kutoa zaka na sadaka ni kwa wale wote waliobarikiwa. Mifugo pamoja na mavuno yote ni mali ya Mungu. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Leteni shukrani kwa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Zaka zilizokamilika, tujaribu ni Mungu wetu, atafungua madirisha ya mbinguni, Atukuzwe. Leteni shukrani kwa Mungu, asema Bwana wa majeshi. Zaka zilizokamilika, tumjaribuni Mungu wetu, atafungua madirisha ya mbinguni, atawamwagieni mibaraka. Mungu wetu atukuzwe. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake. Wewe utampa nini huyu Muumba wako? Tutoeni shukrani kwa Mungu kwa yote alowatendea. Leteni yote ghalani mwa Bwana, atawajazia baraka zake.
Muda mwafaka sisi kuenda katika pumziko fupi, tunakuomba kwamba usibanduke ulipo. Bado kipindi hakijakamilika, ndio tumefika katikati tu, katikati tu. Ulimi unateleza pale. Ndio tumefika katikati. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi katika sehemu ya pili, dakika 30 zilizosalia tuweze kukubariki na nyimbo za waimbaji hawa ambao nimekuambia katika utangulizi wametoka maeneo ya Eldoret. Wamehakikisha kwamba wamewacha shughuli zao waweze kuja hapa kukubariki kwa njia ya kipekee. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, unatizama kipindi cha Sifa katika stesheni unayoenzi, mimi mwenyewe naienzi, stesheni ya Hope Channel Kenya. Tunaungana na waimbaji toka kanisa la Chesegem maeneo ya Eldoret. Wametubariki kwa nyimbo chache katika sehemu ya utangulizi, katika sehemu ya kwanza. Sasa tunaingia sehemu yetu ya mwisho. Ikiwa umekosa sehemu ya kwanza usijali, manake bado wana nyimbo chache ambazo zimesalia. Sio kwamba ndizo nyimbo zao zote, manake hapa wanatubariki na karibu takriban nyimbo 10. Kisha ukiwataka basi utawatafuta, watakubariki na nyimbo zao zilizosalia. Pengine unawataka kanisani, pengine una shughuli pale nyumbani ungependa waweze kuja kukubariki kwa njia ya kipekee, basi watafute. Zaidi ya yote, tunakuomba kwamba endapo ungependa kuzungumza nasi, tafadhali tumia nambari ambayo tumekupa pale pembeni mwa runinga yako, tutumie maoni yako, uliza swali lako, sisi tupo hapa tuhakikisha kwamba takriban kadri, sio takriban, manake Kiswahili lugha ngumu kidogo.
Kadri ya uwezo wetu tutajibu maswali yako. Kwa sasa niruhusu niwape nafasi hii waweze kukubariki na nyimbo zilizosalia. Tukutane ninapokamilisha kipindi hiki.
Ninyi mnaposali msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanaposali husimama katika pembe zote, nia yao ili waonekane na watu kwamba wao wanajua kusali. Nia yao ili waonekane na watu kwamba wao wanajua kusali. Ninyi mnaposali msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanaposali husimama katika pembe zote, nia yao ili waonekane na watu kwamba wao wanajua kusali. Nia yao ili waonekane na watu kwamba wao wanajua kusali. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Wengi wanapayuka payuka kila wasalipo, kwa maana kila wanaposali wanadhani kwamba watasikiwa, kwa sababu wana maneno mengi, kwa kweli dhamiri zao zinawadanganya. Kwa sababu wana maneno mengi, kwa kweli dhamiri zao zinawadanganya. Wengi wanapayuka payuka kila wasalipo, kwa maana kila wanaposali wanadhani kwamba watasikiwa, kwa sababu wana maneno mengi, kwa kweli dhamiri zao zinawadanganya. Kwa sababu wana maneno mengi, kwa kweli dhamiri zao zinawadanganya. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Basi mnaposali semeni: Baba wa mbinguni, jina lako Baba na litukuzwe, tena ufalme wako Bwana uje, mapenzi yako Baba yatimizwe, hakika hapa duniani kama mbinguni. Mapenzi yako Baba yatimizwe, hakika hapa duniani kama mbinguni. Basi mnaposali semeni: Baba wa mbinguni, jina lako Baba na litukuzwe, tena ufalme wako Bwana uje, mapenzi yako Baba yatimizwe, hakika hapa duniani kama mbinguni. Mapenzi yako Baba yatimizwe, hakika hapa duniani kama mbinguni. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Wa mbinguni atakujibu maombi yako. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Wewe unaposali, ingia katika mahali pako pasiri, kisha funga mlango wako, uzungumze na Bwana wako, na Baba yetu wa mbinguni atakujibu maombi yako. Imbeni juu ya pendo la Yesu na imbeni juu ya rehema, makao atufanyia, tumepewa neema. Imbeni juu ya pendo la Yesu na imbeni juu ya rehema, makao atufanyia, tumepewa neema. Tuendapo mbinguni itakuwa siku ya furaha, tumwonapo Yesu tutashangilia ushindi. Tuendapo mbinguni itakuwa siku ya furaha, tumwonapo Yesu tutashangilia ushindi. Tuwe waaminifu na wanyofu na tumudumu siku zote, tutamwona kwake mbinguni, huo ni utukufu. Tuwe waaminifu na wanyofu na tumudumu siku zote, tutamwona kwake mbinguni, huo ni utukufu. Tuendapo mbinguni itakuwa siku ya furaha, tumwonapo Yesu tutashangilia ushindi. Tuendapo mbinguni itakuwa siku ya furaha, tumwonapo Yesu tutashangilia ushindi. Mbele yetu kuna zawadi, ni karibu kumwona Yesu. Milango itafunguka, tuingie mbinguni. Mbele yetu kuna zawadi, ni karibu kumwona Yesu. Milango Funguka tuingie mbinguni, tuendapo mbinguni itakuwa siku ya furaha. Tumwonapo Yesu tutashangilia ushindi. Tuendapo mbinguni itakuwa siku ya furaha. Tumwonapo Yesu tutashangilia ushindi. Jamii yako salama ama inayumbayumba? Mafarakano ya ndoa, ugomvi kila wakati, wanao wamepotea, upendo umetoweka. Salimisha yote kwake Yesu atayatatua. Jamii yako salama ama inayumbayumba? Mafarakano ya ndoa, ugomvi kila wakati, wanao wamepotea, upendo umetoweka. Salimisha yote kwake Yesu atayatatua. Utajibu nini mbele ya kiti cha enzi? Utakuja ulizwa yote uliyotenda. Jamii yako kwa sasa iko wapi? Suluhisha mambo ya nyumba yako sasa, uirejeshe jamii yako kwa Yesu. Utajibu nini mbele ya kiti cha enzi? Utakuja ulizwa yote uliyotenda. Jamii yako kwa sasa iko wapi? Suluhisha mambo ya nyumba yako sasa, uirejeshe jamii yako kwa Yesu. Familia iko shwari, Yesu akiwamo ndani. Ewe baba nawe mama, tunzeni jamii yenu, ombeni bila kukoma, imbeni nyimbo za raha. Mbinguni tutapofika, tutaimba haleluya. Familia iko shwari, Yesu akiwamo ndani. Ewe baba nawe mama, tunzeni jamii yenu, ombeni bila kukoma, imbeni nyimbo za raha. Mbinguni tutapofika, tutaimba haleluya. Utajibu nini mbele ya kiti cha enzi? Utakuja ulizwa yote uliyotenda. Jamii yako kwa sasa iko wapi? Suluhisha mambo ya nyumba yako sasa, uirejeshe jamii Kwa Yesu. Utajibu nini mbele ya kiti cha enzi? Utakuja ulizwa yote uliyotenda. Jamii yako kwa sasa iko wapi? Suluhisha mambo ya nyumba yako sasa, uirejeshe jamii yako kwa Yesu. Utajibu nini mbele ya kiti cha enzi? Utakuja ulizwa yote uliyotenda. Jamii yako kwa sasa iko wapi? Suluhisha mambo ya nyumba yako sasa, uirejeshe jamii yako kwa Yesu. Utajibu nini mbele ya kiti cha enzi? Utakuja ulizwa yote uliyotenda. Jamii yako kwa sasa iko wapi? Suluhisha mambo ya nyumba yako sasa, uirejeshe jamii yako kwa Yesu. Sisi tunalitangaza neno lake Mungu, ni neno linaloleta wokovu. Sikia wito wa Yehova, awaita walopotea, asema rudini zizini mwangu. Sisi tunalitangaza neno lake Mungu, ni neno linaloleta wokovu. Sikia wito wa Yehova, awaita walopotea, asema rudini zizini mwangu. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Amkeni tukalihubiri neno la Mungu, ili mataifa walisikie, wayatubu makosa yao, warejee na wabatizwe, hakika warudi waokolewe. Amkeni tukalihubiri neno la Mungu, ili mataifa walisikie, wayatubu makosa yao, warejee na wabatizwe, hakika warudi waokolewe. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Wewe umeisikia injili yake Mungu, Uzamishwe ndani ya maji, huo ubatizo mtakatifu. Wewe umesikia injili yake Mungu, yasema tuondokeni dhambini, kubali wito wake Mungu, uzamishwe ndani ya maji, huo ubatizo mtakatifu. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea. Njoo kwa Yesu, njoo mwenzangu leo, ya dunia haya yatapita, si kitambo Yesu atafika, wenye dhambi wote watalia. Umesikia, njoo kwa Yesu leo, yuko tayari kukupokea.
Mwelekezi wangu amekwisha ninyoshea kidole kwamba muda wetu umetupa kisogo niweze kufunganya virago, lakini nataka kukusihi kwamba wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo bado tutakuwa tunakuletea kipindi hiki, kipindi cha Sifa, ila tu tutakuletea kwaya tofauti ambao watakubariki kwa njia ya kipekee. Wametuimbia nyimbo chache, bado wana wimbo mmoja, wimbo wao wa mwisho. Ningependa wimbo huu kwa njia ya kipekee inapokubariki iweze kuwabariki wenzangu Dina Chepto, Eda Yego na Daktari Daniel Tirop kwa njia ya kipekee. Wimbo huu wa mwisho utawabariki unapobariki Wakenya na watazamaji wote kwa jumla. Tukutane wiki ijayo basi, siku na saa ni kama hii ya leo.
Kinyogon Jesu asikosarwech, kingobuchi tengekab Damagawa. Kite Jehova oretab sorunet, koyakwech inendet neila. Kinyogon Jesu asikosarwech, kingobuchi tengekab Damagawa. Kite Jehova oretab sorunet, koyakwech inendet neila. Kile Jesu awendi we Baba, awendi ibosoru chito. Amu ine yaetab eunekchok, konyo Jesu eng oretab Daudi. Kile Jesu awendi we Baba, awendi ibosoru chito. Amu ine yaetab eunekchok, konyo Jesu eng oretab Daudi. Kingoit sait nekiyamgei, konyo Jesu eng oretab chitondit. Kikimana, kikisich ako kine, sikonyaban bortanyo nebo tenge. Kingoit sait nekiyamgei, konyo Jesu eng oretab chitondit. Kikimana, kikisich ako kine, sikonyaban bortanyo nebo tenge. Kile Jesu awendi we Baba, awendi ibosoru chito.
Nyonji sarunendet akomi. Yeibata konyo